Kigoma na kivaibu cha Simba, lakini tunamuona Simon Patrick, meneja wa klabu ya Simba, akiwa ametoka naye hapa kwa ajili ya kupokea kivaibu hiki cha mashabiki. Simon Patrick naye ametoka hapa kuwapokea mashabiki ambao wamejitokeza hapa, anasalimiana na baadhi ya mashabiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Lakini pia meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally na yeye pia yuko hapa, ametoka kwa ajili ya kuwapokea mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Pengine atueleze tu amewapokeaje mashabiki hawa. Ahmed, mambo?
Poa vipi?
Safi, mzima?
Safi, poleni na safari.
Asante. Vipi Malawi?
Ah, Malawi poa, tuko fresh sana.
Mmetoka hapa kuwapokea mashabiki, vipi, umeonaje mashabiki wamejitokeza, wamekuja kwa wingi hapa?
Kwanza semini kamefika, ni safari ndefu sana, nyinyi ni mashuhuda. Takriban siku mbili njiani, kikweli wanastahili pongezi sana na ni deni kubwa kwa mashabiki. Wamesafiri kutoka alfajiri mpaka Mbeya, Mbeya siku nzima mpaka wanafika hii leo Malawi. Maanake ni kwamba wachezaji wanapaswa kuwafurahisha mashabiki hawa na wengine wote ambayo wana mioyo kama hii.
Ahmed, wakati tuko safarini mashabiki wengi walikuwa na wasiwasi sana taarifa zilizotokea kwa Juma Mgunda. Pengine nyie kama viongozi kwa upande wenu mlichukuliaje tukio?
Ni porojo tu za mitaani, lakini nashukuru hata TFF wametoa ufafanuzi, kila kitu kiko sawa sawa. Juma Mgunda atakuwa sehemu ya benchi la ufundi kesho akisaidiwa na Sebastian Mkoma pamoja na Selemani Matola. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tuko vizuri na tuko sawa sana.
Imekuwaje akaongezeka Sebastian Nkoma kwa sababu hakuwepo na wala hakusafiri na timu kabla?
Kwanza ni mwajiriwa wa Simba na hii ni vita, lazima ukusanye kila silaha yako ulioko nayo kwa ajili ya kwenda kupambana nayo. Ni mechi ngumu, Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo tumechukua watu wetu kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba yetu.
Ahmed, tumezoea mara nyingi kwenye mechi kubwa wachezaji wanapewa ahadi ya kupewa labda hela au kiasi fulani. Kwenye mechi hii kwa upande wenu itakuwa vipi?
Kabla ya ahadi hiyo, kwanza Simba tuna taratibu kwenye kila mechi kuna bonus ambayo ipo kabisa kwenye maandishi. Kuna bonus ukishinda mechi, kuna bonus ukitoka sare, kuna bonus zinatofautiana kulingana na mashindano. Bonus ya ligi mabingwa, bonus ya kombe la shirikisho na bonus ya kwenye ligi ya nyumbani ni tofauti. Kwa hiyo hii kwenye ligi ya mabingwa wachezaji wanafahamu wakishinda wanapata mpunga kiasi gani, wakitoka sare kuna mzigo kiasi gani. Alafu kuna zile nyingine ambazo tajiri akifurahia huwa anaongeza. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu wakishinda kesho ama wakitoa sare wanakwenda kulamba kiasi gani.
Tuambie kuhusiana na mazingira halisi ya hapa nchini Malawi yakoje? Kuna lolote ambalo mmekutana nalo?
Namshukuru Mungu, ni shwari kabisa. Wenzetu wa Nyasa Big Bullets ni waungwana, waungwana hasa. Hakuna shida yoyote ambayo tumeipata. Yale ambayo walistahili wao kutufanyia wametufanyia, ikiwemo ulinzi, usafiri, kila kitu kiko shwari. Nashukuru hakuna changamoto yoyote. Sijajua kesho kwa sababu hii ni vita, lakini mpaka muda huu tuko salama sana.
Kwa upande wa wachezaji wote wako vizuri?
Wote wako vizuri, namshukuru Mungu. Beki wetu Shomari Kapombe ambaye alikosekana michezo kadhaa naye amerejea kwenye kosi, lakini leo amefanya mazoezi ya pekee yake, sio mazoezi ya timu. Kwa hiyo bado kuweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi hajakuwa tayari kwa upande wake.
Huko njiani mashabiki wa Simba na mashabiki wa Nyasa Big Bullet wamekuwa wakilimba jina la Dr. Peter Banda. Yeye kama mchezaji kuna kipi ambacho amesema? Ahmed, ukizungumza na waandishi waambie kuhusiana na mazingira hapa nyumbani.
Anafurahi kurejea nyumbani Malawi, lakini anafurahi kurejea kucheza dhidi ya timu yake ya zamani ya Nyasa Big Bullets. Lakini leo hii kwenye mkutano na waandishi wa habari akasema hivi sasa yeye ni mwajiriwa wa Simba, hivi sasa yeye ni Mtanzania na yuko tayari kuipigania Simba, sio Malawi wala sio Nyasa.